Ulimwengu ni mzuri na una mengi ya kuvutia kuyatazama. Licha ya uzuri wa ajabu ulioumbwa na Mungu, bado wanadamu wamekuwa wakitumia akili na kumwaga pesa nyingi sana kuupendezesha ulimwengu kwa miundombinu, majengo na bustani mbalimbali. Lakini uzuri wote huu si kitu kama hutakuwa na uwezo wa kuona, na maanisha kwa mtu ambaye ana upofu au aliye na uwezo mdogo wa kuona. Hivyo macho ni hazina kubwa sana Mungu aliyotupatia. Lakini kama unavyojua, wanadamu si viumbe pekee wenye macho ulimwenguni. Na jambo ambalo wengi tumekuwa tukihisi ni kuwa wanyama na wadudu wanaotuzunguka wanaona kama sisi tunavyoona kwa sababu tu wana macho. Lakini jambo hilo si kweli. Katika video hii nitakuelezea na kukuonyesha namna wanyama na wadudu mbalimbali wanavyouona ulimwengu. Na majibu haya ni kutokana na wataalamu waliofanya uchunguzi. Hivyo moja kwa moja, wacha twende kwenye kilichotuleta. Tukiwa njiani kuelekea huko, tafadhali hakikisha umekwisha subscribe channel hii kwa kubonyeza subscribe. Kama bado, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, farasi. Huyu ni mnyama maarufu sana, lakini hafugwi na kila mtu kutokana na mahitaji yake, ila wengi tunamwaminia kwa uwezo wake wa kutumika kama usafiri tangu miaka ya kale hata sasa, dunia yenye vyombo vya usafiri vya kushangaza. Kulingana na uwezo wake wa kukimbia kwa kasi, wengi tunadhani ana uwezo wa kuona kama sisi. Wataalamu wanabatilisha hilo kwa kutueleza kuwa kwanza kuna sehemu ya taswira ambayo farasi haioni kabisa, na hii ni kulingana na macho yake yalivyokaa. Yaani, farasi hawezi kuiona sehemu ya mbele kabisa ya sura yake, na pia haoni rangi nyingi kama ilivyo binadamu. Anaona rangi za kijivu, njano pamoja na kijani tu. Namba 2, nzi. Hawa ni wadudu warukao wanaotusumbua sana binadamu, na najua unaelewa kwamba wadudu hawa si wepesi kuwapiga. Kila unapojaribu kuwapiga wanakutoroka kwa sehemu ndogo tu, yaani wanaponea chupuchupu. Hii inatufanya tuhisi wadudu hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuona, lakini ukweli ni kwamba wadudu hawa wanauona ulimwengu katika slow motion, Waswahili wanaita kimgandisho. Hivyo kabla ya mkono wako au gazeti unalotaka kumuua nalo halijatua, yeye alishaliona likija taratibu kabisa, hivyo anapata muda wa kulikwepa wakati wewe unaona umeachia pigo lako kwa kasi. Na hii ndio sababu kila mara unapojaribu kumpiga nzi anatoroka kwa sehemu ndogo sana. Namba 3, ng'ombe. Watu wamezoea kutumia jina la mnyama huyu kutukanana. Si jambo la kushangaza kumsikia mtu akimuita mwenzie ng'ombe, na hii ni kwa sababu mnyama huyu licha ya kutunufaisha wanadamu kwa maziwa na nyama, ni jambo la kushangaza kwamba haingii kwenye kundi la wanyama wajanja. Ng'ombe huonekana mnyama mjinga au lofa. Linapokuja suala la kuona, inadaiwa kuwa ng'ombe huona ulimwengu katika rangi ya orange au waweza kusema red orange. Lakini pia wanyama hawa wanadaiwa hawapendi mtu anapowafuata kwa ghafla, kwani wanaona vitu kwenye ukubwa usio wa kawaida. Yaani unaweza kuwa na umbo dogo alafu ng'ombe akakuona zinga la jitu. Namba 4, ndege. Unaweza kuwachukulia poa ndege kutokana na udogo wao au udogo wa macho yao, lakini viumbe hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuona. Ndege wengi wana uwezo wa kupeleka umakini wa macho yao katika kitu kimoja kimoja katika mazingira. Ndio maana ndege kama tai anaweza kuwa juu sana angani, lakini akashuka kwa kasi na kunyakua kitu ambacho mwanadamu hakuona kama kipo eneo hilo. Inadaiwa ndege kama tai na falcon wana uwezo wa kuona kitu kilicho mbali hata wa nusu kilomita kutoka juu angani walipo. Hivyo wewe unaweza ona nyasi tu, lakini ndege hawa akaona panya au nyoka aliye katika kichaka. Namba 5, panya. Kama hujawahi kuishi nyumba yenye usumbufu wa panya, basi shukuru. Viumbe hawa wamekuwa kero kwa watu wengi sana, na si kero tu, bali huleta hasara pia, kwani wamekuwa wakitoboa kwa kutafuna nguo pamoja na vitu mbalimbali.
Kama ushawahi kumkimbiza panya, basi utakuwa shahidi kuwa viumbe hawa ni wagumu kuwakamata. Je, ulishawahi kujiuliza wanauonaje ulimwengu? Panya wanauona ulimwengu katika taswira yenye blaa, yani ukungu. Lakini jambo la kushangaza kuhusu panya ni kuwa kila jicho huzunguka kivyake, hivyo wanaweza kupata taswira mbili tofauti katika kila jicho. Namba 6. Paka. Siwezi kumwelezea panya nikamwacha paka. Wanyama hawa wanaona taswira kubwa sana kuliko binadamu, lakini pia wanaona rangi chache sana. Hawaoni rangi za kijani na nyekundu, wanaona zaidi rangi za brown, njano pamoja na blue. Lakini faida nyingine wanaoipata paka ni kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuona usiku, yaani mara 6 zaidi ya binadamu. Ndio maana hata iwe usiku wa giza, paka wanaendelea kutembea kama kawaida. Namba 7. Chura. Niwe mwazi tu, hakuna viumbe wananikera kwa sauti zao kama vyura. Na kama hufahamu kwa nini wamekuwa wakilia kwa kupokezana, mimi nilishawahi kujiuliza na nikataka kujua kwa nini wanatoa sauti hizo za kukera. Na jibu nililopata ni kwamba vyura hulia ili kuwavutia vyura wa jinsia nyingine kwa ajili ya kuingiliana. Okay, tuachane na mambo hayo, turudi kwenye macho. Vyura wako tofauti sana, kwani wao huona kitu kinachotembea tu. Hivyo kitu kikiganda, chura hawezi kukiona. Hivyo hata wadudu wanaoliwa na vyura lazima aweze kujongea fulani, kwani akiganda tu chura anaweza kufa na njaa. Kwa leo tuishie hapo. Naomba niambie kwenye sehemu ya comment ni kiumbe gani amekushangaza kwa vile anavyoona. Ukisha niandikia maoni yako na ukaangalia kwenye sehemu ya kusubscribe na ukagundua kuwa bado hujajiunga na channel hii kwa kubonyeza neno hilo subscribe, basi libonyeze sasa, kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.